Kutoka jijini London huko nchini Uingereza, kuna taarifa zinazohusu vijana wawili kushikiliwa na vyombo vya usalama na kisha kupelekwa mahakamani kwa kosa la kumpiga paka. Taarifa zaidi zinasema shirika la Uingereza la kuzuia ukatili wa wanyama Uingereza na Wales RSPCA limesema kwamba limeanza taratibu za mashtaka dhidi ya wachezaji soka wawili Kurt Zouma na kaka yake Yoan kutokana na kitendo chao cha kumpiga paka wao nyumbani ambacho kilisambaa mitandaoni kupitia video iliyorekodiwa. Bwana Yoan mwenye umri wa miaka 23 ambaye kwa sasa anachezea timu ya Dagenham na Redbridge alimrekodi Bwana Kurt ambaye ni mchezaji wa timu ya West Ham mwenye umri wa miaka 27 akimpiga teke paka wa nyumbani kwake, ambapo baada ya video hiyo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii RSPCA iliwachukua paka hao wawili kutoka kwenye nyumba ya Kurt na kuanza kuwasiliana na polisi kwa Access kuhusu tukio hilo, ambapo licha ya tukio hili Bwana Kurt Zouma aliendelea kuichezea West Ham kama kawaida. Msemaji wa mamlaka ya RSPCA amesema kufuatia uchunguzi kamili na wakina, tumeanza mchakato wa kuleta mashtaka dhidi ya Kurt Zouma na Bwana Yoan Zouma chini ya sheria ya ustawi wa wanyama. Paka hao wawili wanaendelea kutunzwa, nasi tutakuwa katika nafasi ya kutoa taarifa zaidi mara tu tarehe ya mahakama itakapothibitishwa. Klabu ya soka ya West Ham United imesema kuwa imekuwa ikifahamu taarifa ya mamlaka ya RSPCA kuhusiana na uchunguzi wake. Bwana Kurt anaendelea kushirikiana kikamilifu huku akiungwa mkono na klabu. Ni ufahamu wetu kwamba paka wake Kurt wamechunguzwa na daktari wa mifugo na wapo katika afya njema na hawajapata majeraha yoyote ya mwili. Kwa sababu za kisheria, kwa sasa sio Kurt au klabu itakayotoa maoni yoyote zaidi ya wakati huu. Ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali kutoka nchini Tanzania na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.